Neema ya Yesu ilitutosha katika mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle ametoa ushuhuda hapa vile kwa hakika Mungu ametenda katika ule mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amenikumbusha siku ya kwanza wakati niliongea na wazazi wake, nikawaambia kwa sasa sitaweza kupeana doari, lakini waruhusu tu nifanye harusi, jambo ambalo si rahisi kukubaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu tulikuwa na neema yake Yesu Kristo, ule mama, wale wazazi wakakubali. Sema amen. Nami nikawaambia kwa hakika wakati ule Mungu atanibariki, maana ninajua atanibariki, na mimi nitajua vile nitakavyofanya. Sema amen. Kwa hivyo doari ambayo nilipeleka haikuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka wale wazee wa hiyo boma na wamama, watu wote hiyo clan walikiri ya kwamba hakuna mtu yeyote wanajua ashaipeleka mali kama ile nilipeleka. Sio shangilia Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanisha hata babangu kunizaa hajaipeleka kwa mama yangu kama ile mali nilipeleka pale. Ndio maana niliwaambia mali niwachie, sitaki kusaidiwa, maana najua vile ule mama alifanya ama wale wazazi walifanya jambo la maana katika maisha yetu. Sema amen. So nilisema sitaki, si useme fuliza, sitaki, sitaki. Kama unafuliza sasa, lipa fuliza. Sema amen. Peleka mahali na utaona Mungu akifungua baraka za kipekee. Sema amen. Hapo ndio nilikuwa nimesema kama ni washirika wao waninunulie zawadi kando ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hakika alinunua zawadi ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watoto tulikuwa na wao wenu kule nyumbani waliona. Mkaribie tu muulize uliona nini huko. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi Yesu akatenda mambo makubwa. Nilisema hiyo doari sitaki hata nyinyi munichangie. Sikuchangiwa na yeyote. Wale walichanga hiyo pesa ilifanya mambo ingine, lakini yangu nilikuwa nimeipanga. Haleluya. Na nikasema wote tutakaoenda nao, wale watatushika mkono kwa maombi, neema hiyo itawafuata. Haleluya. Basi hiyo neema isifuate bure. Hiyo roho ya kujitolea kupeleka doari iwe juu yako pia, na wewe upeleke. Sema amen. Na Yesu atatenda mambo makubwa. Jambo lingine la kumshukuru Bwana ni kwa ajili ya wazee, wa mama, wanarika na watoto wote katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya kujitolea kwa kazi ya Mungu. Sema amen. Katika huo mwaka tumefanya kazi mingi sana kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio mwaka mambo yametendeka makubwa sana. Ya kwanza kuweka tiles. Nafikiri tukifuka mwaka hatukuwa na tiles. Tulimwaga maji ndio vumbi isilete shida. Leo hakukuwa kumwaga maji. Leo ilikuwa ni kudance tu. Haleluya. Si ushangilie Yesu kwa makofi. Ni mwaka tumeweka tiles kwa nyumba ya Bwana. Ni mwaka tumekuwa na speakers mpya. Ni mwaka tumetengeneza madhabahu ya Bwana ya kwenda crusade. Ni mwaka tumejitolea kwa hakika kwa kazi ya Mungu generally. Si Bwana Yesu Kristo awakumbuke mwaka huu. Haleluya. Na asije akawasahau hata siku moja. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi yote tunamshukuru Bwana, manake yeye ndiye anatuwezesha. Manake kama sio yeye hatuwezi jambo lolote.
Sema amen. Yeye ndiye anatupa hiyo fedha ya kuweka tiles, fedha ya kutengeneza madhabahu, fedha ya kuna mtu alinunua hii TV peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu amejitolea huku zile Reneri speakers. Kuna mwingine amejitolea. Yaani mambo mengi yamefanyika katika ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitolea kwako ni kwa ajili ya kumtukuza Bwana, na ni Mungu anatuwezesha. Simwambie huyo Mungu mwaka atuwezeshe zaidi. Haleluya. Hakuna kwenda reverse, ni kusonga mbele kwa ajili ya Bwana kapate kutukuzwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So namshukuru Bwana Yesu sana kwa ajili naye kutuwezesha kumtumikia, maana tukifanya kazi yake na yeye anatufanyia yetu. Sema amen. Kazi yako ni kufanya tu kazi ya Bwana na yeye atakufanyia yako. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So namshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa ametenda kwetu. Kuna watu hawakuwa na kazi wakapata. Kuna watu Mungu alibadilisha maisha yao, walikuwa naishi rento, sasa wanaishi nyumba sio ya kulipa. Kuna watu walibarikiwa na magari katika ule mwaka. Kuna watu wamebarikiwa na mashamba. Kuna watu wamejenga nyumbani kwao. Kuna watoto wamesoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wamepita mitihani. Hai, hata ni mambo mengi Yesu amefanya. Mpaka hata siku ya leo ametupa uhai na tukaweza kuona mwaka wa 2026. Haleluya. Kwa hivyo shuhuda zimejaa, zimejaa. Hata mimi mwenyewe nikianza kueleza ni nyingi sana. Sema amen. Basi hivyo hivyo Mungu amesema huu mwaka nao ni mwaka wa kipekee, mwaka ameuchagua wa kutenda ishara na miujiza ambazo hazijaionekana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So Yesu akanituma akaniambia ni mwaka wa ukombozi. Mwaka wa ukombozi. Wakati Mungu alinena nami tulikuwa karibu asubuhi. Akaniambia, mtumishi wangu, next itakuwa mwaka wa ukombozi. Maana Mungu anaweza nena anytime, mahali popote ulipo, vile apendavyo. Nikipata hii jina ya Jesus Love Ministries, nakumbuka kuna mahali nilikuwa natembea pale kwa Njenga nikiwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulikuwa tunapiga story, tunapiga story, tunacheka, lakini ikafika moment sisi wote tukanyamaza. Hai, Mungu ana nguvu kweli. We just kept quiet na tunatembea. Nikasikia mtumishi wangu, kumbe hata amekamatwa kinywa, mimi nimekamatwa, tunatembea. Kaniambia kanisa litaitwa Umoja Jesus Love Ministries. Umoja inasimamia mwili wa Yesu Kristo, manake ni mmoja. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa ajili ya registration Yesu akaniruhusu nikaita Jesus Love Ministries. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilisikia hivyo ndio nikaambia mwenzangu, unajua nini? Nimesikia Mungu amenena nami na amenipa jina ya kanisa. Wakati huo nilikuwa tu mshirika kwingine. Mimi nilikuwa sikuwa najali manake mimi ni mshirika, ni mzee wa kanisa pale. So niko comfortable manake naishi chini ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikamwambia nimesikia sauti ya Bwana, kanisa ni Jesus Love Ministries, ile Mungu, ile huduma nitaenda kufungua. Hata yeye akashangaa, manake yeye hajasikia sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kwanza kuniita nilikuwa tu nimetoka, nilikuwa tu mtu wa dunia, ndio Mungu aniambie nitoke kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasikia sauti ya Mungu the first day, kusikia sauti ya Mungu clear, nikajua huyo kwa hakika ni Mungu. Aliniita mtumishi wangu, kamwambia, kwanza aliniita Kilonzo. Hey, nikashangaa imekuwa nani huyo ananiita? Na niko tu, yani niko tu kwa kitanda, nafikiri ilikuwa saa 4 saa 5 hivi ya usiku. Maana nilikuwa nimetoka kazi nikaenda bar nikakosa amani.
Nikaacha, nilikuwa nimenunua chupa mbili, nikaacha hapo nikaenda kulala, maana sikuwa nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio nilisikia sauti ya kwanza, nikasikia Kilonzo. Nikashangaa imekuwaje, ama ni majini? Nikasema acha uone nikikufa, maana nasikia mtu akiitwa akiitwa na majini. Nikasikia tena Kilonzo, nikasema hapana, majini haitani mara ngapi? Huyo lazima iwe ni Mungu. Nikasikia amani, nikasikia mara ya tatu Kilonzo. Nikamwambia Bwana, naam, niko hapa Baba. Akaniuliza, ukifanya ya dunia nao yangu itafanywa na nani? Yaani ilikuwa sauti ya huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo Mungu akanifungua macho ya rohoni, akanionyesha vile nitakavyofanya kazi, na akanionyesha mahali kuna swambu, watu wanateseka pale ndani. Ilikuwa ni familia, mzee, mama na watoto wawili, na wanateseka. Hiyo ilikuwa example ya watu wale wanateseka. Akaniambia, naona wale? Nikasema ndio. Nimekuita kwa ajili ya watu kama hao, ukawatoe, nikakutumia kuwatoa kwa shida, ili nipate kuwaweka huru. Sema amen. Kwa hivyo Yesu akaitana kwa ajili ya watu walio kwa shida, Mungu akawaondoe kwa shida, akapate kuwaweka huru. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapo ndipo nilisikia sauti, hata igawa sikuielewa na sikuacha yale mambo nilikuwa nafanya immediately. Baadaye nikagonjeka. Nilikuwa nimeoa, niko na mke, pia niko na bar, niko na pool, sinafanya kazi. Sasa nashindwa nifunge bar ama nisifunge. Lakini siku moja nikakuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mke wangu, nimekuwa mgonjwa, maana nilikuwa nimeficha, lakini kazidi. Nikinunua dawa ndio inazidi. Ninakuwa afadhali hata kama sijameza dawa. Mgongo inauma. Akaniuliza, nikupeleke mahali kwa mtumishi wa Mungu, unaweza kubali? Nikamwambia ndio. Tena nilikubali haraka. Wazee wale mumeelekezwa na wake wenu, it's not by mistake. Inaweza kuwa ni mpango wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukaenda, yeye hakunipeleka kunielekeza kwa waganga, alinielekeza kwa kanisa. Hata igawa nilikuwa nakemea kanisa sana, nikisema makanisa yote ya kiroho ni ya mapepo, ni ya mashetani, lakini siku hiyo nilijua si makanisa yote ya mashetani. Kuna kanisa inaabudu katika roho na kweli. Maana tulipofika kwa ile kanisa na mtumishi wa Mungu akanihudumia, kwa hakika Mungu alinieleza mambo yote kupita kule mtumishi. Mtumishi akaniambia, wewe ni mtumishi wa Mungu na wewe si mgonjwa, ni kwa sababu ulidharau sauti ya Mungu. Nikakumbuka, oh, kweli. Haleluya. Na akaniambia nikikubali siku hiyo kumtumikia Bwana nitapona hapo kwa hapo. Na kwa hakika akaniambia sasa pande hii nimeshikwa na shetani na in the right hand imeshikwa na malaika wa Yesu Kristo. Nimeshikwa na Yesu Kristo. So nichague nitaenda pande gani? Nikaona nikienda kwa uganga na uchawi mwisho wake ni Jehanamu. Lakini nikienda upande wa Yesu Kristo mwisho wake ni kuona ufalme wa mbingu. Nikamwambia nimekubali kumtumikia Yesu. Sema amen. Nakwambia sasa hiyo aliamka akaniombea na nikapona hapo kwa hapo. Haleluya. Kuanzia hapo moyo wangu ukaanza kufunguka kumtumikia Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Si kuokoka tu saa hiyo. Tena mimi nilikuwa mtu wa mashida, matabu. Tulipotoka kwa kanisa nikafanya hivi, nimepona. Mbona nimepona? Lakini tulipotoka nje ya gate ya kanisa, nilikuwa nimeficha kiberiti hapo na kasigara yangu. Nikachukua, nikaambia mke wangu, acha nifute ya mwi nisikie kama kweli nimepona. Na usifanye kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikanuka sigara hapo, nikaenda nikifuta, nikifikiria. Nilipofika kule nilichukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikauza hiyo bar, nikauza hiyo pool, na hiyo pesa yote nikaharibu. Niliharibu tena, nikaenda nikanunulia marafiki pombe na ni kama sijui nilikuwa natengeneza ama nikuharibu na nyama. Nikawaambia kuanzia leo Hamtaniona kwa baa nikikunywa pombe tena. Nitaenda kuokoka. Sema amen. Ilikuwa on Thursday. So ikafika Friday. Nilipofika Friday nikaamua kuanzia sasa sitavuta sigara, sitakunywa pombe. Kama mtu kufa wacha nikufe, na nimeamua kumfuata Yesu. Haleluya. Na nikakaa hapo kwa nyumba, ni kama kulikuwa na kasherehe fulani ya government. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama ilikuwa holiday. So nikakaa hapo kwa nyumba kuanzia asubuhi, niko hapo. Hii kichwa imeuma, imekuwa mzito. Watu wa sigara wale ashafuta, imekuwa nzito. Nikaona mke wangu Apostle Han, nampenda sana, ameniangalia sasa tuko hapa saa 9 saa 10, akaniuliza, na leo sijaona ukivuta sigara. Nikamwambia niliacha. Akaniambia, si uniambie ni vile huna pesa. Ni vile umeishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia hapana, nimeacha. Akaenda kanunua sigara ngapi? Juu ananihurumia, macho imefura, ni red, niko hivi ni kama niko mlevi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaeka hapo kwa meza. Nami nikasema kwa moyo wangu, nimeamua kumfuata Yesu, hizo sitafuta. Haleluya. Na kweli sikuvuta. Baadaye nikalalala hapo kidogo kakaka. Mwisho wake akaona kweli sifuti. Baadaye nikaangalia nikapata sioni, kumbe alichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe alichukua akaenda akatupa, akapata huyu kweli ni kama ameokoka. Sema amen. Saturday pia tukakaa naye hapo. Sunday nilimwamsha nikamwambia twende kwa kanisa. Siushangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Basi tukafika katika nyumba ya Bwana siku hiyo na nikakuwa pale. Saa hiyo niko na Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nilikuwa na Biblia siku hiyo, but I think tulikuwa nayo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ikafika wakati tukaulizwa ni nani anayeweza taka kuokoka. Nikamshika mkono, kamwambia twende tukaokoke. Sema amen. Tukapiga magoti pale tukaombewa wokovu. Na tangu siku hiyo sijaivuta sigara, sijaikunywa pombe, sijaifikiria kurudi nyuma tena. Nilifikiria kumfuata Yesu maisha yangu yote. Haleluya. Na nikafikiria kumtumikia Bwana huyo aliyeniita kwa sauti, huyo ambaye ameniponya. Nikajua kwa kweli kuna Mungu. Na kuambia mpendwa, amini leo kunaye Mungu anaishi na ako pamoja na sisi, hako pamoja na sisi hapa. Na huyo Mungu wa anasikia, huyo Mungu wa ananena na watu wake. Haleluya. Anaongea, hayuko mbali, ni baba yetu. Haleluya. Ni baba anayetupigania, ni baba anatuongoza, ambaye katika mwaka wa 2026 ataenda kutuongoza kwa neema yake na upendo wake mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo nilivyoitwa na Bwana kwa ajili ya kumtumikia. Basi huyo Mungu alinena nami tukielekea asubuhi siku moja, sikumbuki ni gani. Kile najua Mungu alinena mwaka ukielekea kuisha, akaniambia, mtumishi wangu, mwaka ujao ni mwaka wa ukombozi. Nikajiuliza, na unajua ukijiuliza Mungu anaona. Hiyo ndio jambo la ajabu, hata si lazima uongee. Nikajiuliza, mwaka wa ukombozi aje? Na si watu wa Mungu wamekombolewa. Mungu akaniambia ni mwaka wa ukombozi kwa sababu anataka kukomboa watu wengi zaidi ya vile ashakomboa watu wake. Sema amen. Na akasema ukombozi wake utaanza katika nyumba yake. Kama kuna ka faili kako kamewekwa kwa ajili ya kufinyiliwa, kwa ajili ya shetani kupata nafasi kuzuia baraka zako, mafanikio yako, hiyo faili inaenda kuondolewa. Utapokea ukombozi wa Bwana Yesu Kristo na utafikia baraka zako, utafikia mafanikio yako. Hiyo roho ya delay itaondolewa, hiyo roho ya kufinyiliwa itaondolewa, hiyo roho ya kukurudisha nyuma itaondolewa, hayo maroho ya magonjwa itaondolewa na utakuwa kiumbe kipya. Haleluya. Yesu alikuwa ameniambia leo kila mtu atafanywa kuwa mpya.
Hiyo neema itawale juu yako siku ya leo. In the name of Jesus. Na kama we ni kiumbe kipya, Mungu ataanza kukutengeneza mpya. Hiyo hasira hapate kuondoa, hizo vifungo apate kuondoa, hayo maroho yalinjinua yaondoke, ili pia tunapoendea wengine nje, na wewe pia huo umekombolewa. Yesu akasema ukombozi unaanza kwa nyumba yake, kisha tutatoka nje. Watu wa Mungu waliofungwa na shetani nje wakazuiliwa kuingia kwa kanisa, Mungu atawakomboa waingie kwa nyumba ya Bwana. Mungu atawaondoa katika mateso, Mungu atawaondoa katika mahangaiko, na atafungua maisha yao na kuwaweka huru. Mwaka wa ukombozi sio Jesus Love Ministries peke yake, katika Kenya mzima kutakuwa ukombozi. Na tukitoka Kenya tutaanza kwenda nchi za nje za ng'ambo kwa ajili ya ukombozi wa Bwana Yesu huko. Kuwa tayari kutembea nchi za ng'ambo. Watu anze kuchukua passport, hata kama unjui utaenda wapi. Maana kuna siku utasikia tuko na crusade Uganda, tuko na crusade Somalia. Wangapi tutaenda Somali na ujue bomu inaweza rushwa anytime. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Al-Shabaab anaweza, lakini wakijaribu itakuwa inalipuka kabla haijatoka mahali wako. Inawalipua wote kwa jina la Yesu Kristo, mpaka tunamaliza crusade na tunarudi. Hallelujah. Kuna kwingine Mungu anaweza tubeba na kisulisuli, tushikane tu mkono tukiwa hapa Jesus Love Ministries, tujipate wapi? Huko kuna kataliwa injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutasema saa hii shetani asianze kujipanga. Mnajua ile sehemu inakataliwa injili, watu wakipatikana wanakatakatwa, wanateswa, wanahangaishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajipata huko, tunahubiri ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anatenda, Yesu anatenda. President wa huko kabla atumane, tumeshikana mkono, tumerudi Kenya na kisulisuli. Hata ndego zao hatutaki. Sio neema itawale juu yako, hiyo neema itawale juu yetu siku ya leo. Anga ikafunguke, Yesu akatutumie kwa ajili ya kueneza injili katika dunia yote. Dunia yote ikakombolewe. Kila kabila, kila continent, yani mahali popote hii injili ya Yesu ikapata kufika. Basi nikajua, oh, kumbe haikuwa tu the word ukombozi, ni zaidi ya ukombozi, ni zaidi ya ukombozi. Haleluya! Manake hamwezi kuandaa crusade ya Uganda mkiwa hamna kitu. Tutakuwa hata sisi tumebarikiwa, tutakuwa tunatembea katika in air na ground. Wengine tuna land, wengine tuna cruise. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, na inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. So kwa ajili ya hayo Yesu akasema ni mwaka wa ukombozi, na umeanza tayari, na ushaanza katika nyumba ya Bwana. Ndio maana Mungu akasema akanipa ya maandiko, akasema ya kwamba kuna kupiganiwa na kutetewa. Maana kama hakuna kupiganiwa na kutetewa na Yesu Kristo, hatutaweza jambo lolote. Kama Mungu hatatuma hata malaika wake kwa ajili, yani watumishi wake, malaika ni watumishi wake, kama hata watuma kwa ajili ya kazi ya Mungu ifanyike vile inavyostahili, kuwatuma nje kwa ajili ya ulinzi. Yani tukiwa tunashika doria duniani, nao malaika katika ulimwengu wa rohoni watakuwa wanashika doria. Ndio maana maandiko inasema Mungu atatuma malaika na utajikwaa kidole chako. Sema amen. Kumaanisha mahali popote tutaenda kuhubiri, hakuna silaha itakuwa ndani wake kinyume nasi itakaofanikiwa. Maana katika nchi kavu, katika anga, hata mbinguni, doria itakuwa imeshikwa sawa sawa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Hapo ndio utaona mtu akiinua bunduki anajielekezea mwenyewe. Anajipwatua kwa sababu ni Mungu, sio sisi. Sema amen.
Hivyo basi ni kumaanisha atakayeachilia uchawi kwako, uchawi utamwangamiza yeye. Atakayeachilia uganga kwako, uganga utamwangamiza yeye. Atakayeachilia laana kwako, laana itammaliza yeye. Atakayeachilia maneno machafu kwako, maneno itamwangamiza yeye. Manake already wewe utakuwa na ulinzi wa Bwana Yesu Kristo. Sema amen. Wacha tukasome kitabu cha Kutoka 14. Basi Bwana akasema amesikia kilio chetu na sasa wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana kuna watu analia biashara ni ile ile. Kuna watu analia kwamba wamekaa tu mahali pamoja. Kuna watu husikia tu ushuhuda na watu. Hata ingawa hakuna mtu ana ushuhuda, manake uhai ni ushuhuda. Sema amen. Kuona huu mwaka ni ushuhuda. Ndio maana nimeona kila mtu akishangilia kwa shangwe na vigelegele. Sema amen. Kumaanisha kuona huu mwaka ni ushuhuda. Neno la Mungu inasema namna gani? Kutoka 14, yani Kutoka kifungu cha 14 mstari wa 13 na 14 kwanza. Musa akawaambia watu, msiongope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana utakaofanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Hili ni neno la Mungu lilikuwa lina uhakikisho kwamba maadui ambao wa Misri wanaona hawatawaona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawa akinena nami akiniambia shida ambazo tumeziona katika mwaka wa 2025 hatutaziona tena, maana Mungu anaenda kuziondoa. Mungu anaenda kuondoa hayo maroho. Mungu anaenda kuondoa hizo vifungo, hiyo mikataba ya ukoo inaenda kuondoka, hayo magonjwa yanaenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 14, Bwana hatawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mwaka ni mwaka wa kupiganiwa, nanyi mtanyamaza, manake ni mwaka wa ukombozi. Mungu hatawaokoa kutoka kwa maadui, hatawapigania na nyinyi mtanyamaza. Kwa sababu gani? Ya matendo makubwa ambayo Yesu atakuwa ametenda katikati yetu. Wacha tuone huo mstari wa 15 na 16. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako, kanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli wakapita katika bahari, katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hawa wana wa Israeli walikuwa wanafuatwa na maadui, na maadui walikuwa wamejipanga na magari na farasi, walikuwa wamejipanga vizuri vile watakuja kuangamiza wana wa Israeli kwa jangwa, ama kuwashika mateka tena kuwaregesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wana wa Israeli walikuwa naona kumalizwa. Ndio maana hata ikafika wakati wakauliza Musa, kwa nini hukuacha basi tuangamie kule badala tuangamie hapa kwa jangwa? Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Musa akaambiwa anyoshe mkono wake tu, wakaweza kunguza ile bahari na fimbo yake ikapasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wana wa Israeli wakapita nchi kavu, ishara na miujiza ikatendeka, ishara ambayo haijaionekana tena. Yesu amenituma leo akaniambia mwaka huu ametengeneza njia, njia ya kupita, njia ambayo shetani hataweza kupata nafasi ya kukufuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ametengeneza njia, njia ya ukombozi, njia ya kufikia baraka zako, njia ya kufikia mafanikio yako, njia ya kufikia kuinuliwa kwako. Atakayeamini neno la siku ya leo, hakuna kutekeseka tena, hakuna kuhangaika tena, hakutakuwa na magonjwa tena kwako, hakutakuwa na vifungo tena, watoto wako hatateseka. Bwana atafungua njia ya kipekee. Mungu atatengeneza njia upite mahali pakavu.
Mahali palipo na ulinzi, mahali ambapo hapana shetani hataweza kupafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hakuna mawe, mahali utapita vizuri ukienda ng'ambo lingine. Sema amen. Njia ya Bwana hakuna kung'ang'ana, manake ni yeye ako in control. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya kupokea baraka zako, Bwana ako in control. Njia ya kupokea mafanikio yako, Bwana ako in control. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kuvuka mwaka, Mungu akasema ya kwamba tayari alikuwa ametengeneza njia kwa ajili yetu tukapate kupita, tutokee pande lingine tukiwa tumebarikiwa, tukiwa tumeinuliwa, na Mungu akiwa amefungua njia za kipekee. Maana crossover means kupita ama ubatizo wa kupita katikati ya maji, katikati ya moto, tukatokee pande nyingine tukiwa kama dhahabu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Yesu akaniambia kwamba huu mwaka ulikuwa mwaka wakati tunapovuka hatengeneze njia ambayo ni njia ya kipekee. Maana kila mtu labda huu mwaka unaona hakuna njia ya biashara, unaangalia unaona hakuna njia ya kuoleka ama kuoa, unaangalia unaona kuna njia ya hata kupata watoto. Maadui ndio hawa wanakukimbiza, mambo ndio haya yanakukimbiza. Na kuambia siku ya leo kuna njia unapitia, kuna njia ambayo unapitia, njia ya ukombozi kwa ajili ya kupokea baraka za Bwana Yesu Kristo. Sema amen. Twende pale mstari wa 21 unasema namna gani? Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu ukatoka mashariki. Usiku kucha ikafanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyikana. Aha, mstari wa 22, wana wa Israeli wakaenda ndani katika bahari katika nchi kavu, nayo maji yakakuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakafuatia wakaingia ndani katika bahari, farasi zote na za Farao na magari yake na wapanda farasi. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akaondoa magurudumu ya magari yao, hata wakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Mstari 26, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji irudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari karudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali na hao Wamisri, mbali hao Wamisri katika ya bahari. Yale maji yakarudi yakawafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, haikusalia hata mtu mmoja. Bwana akabariki maandiko yake. Basi wakati wana wa Israeli walipopita wakavuka mpaka ng'ambo ile, Mungu alitazama maadui vile walikuwa nafuata wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kabla wana wa Israeli hawajavuka, maadui wakawa wanababaishwa na Mungu, magari inaharibika. Wale walikuwa na kufuata huu mwaka, Mungu amewababaisha tayari. Mungu anawababaisha sasa, hawataweza kukufikia in the name of Jesus. Basi ikafika wakati wakavuka. Walipovuka kule katika ile bahari, walipovuka Red Sea, Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako tena, nguza yale maji yarudiane. Akaguza yakarudiana. Wale maadui ambao walikuwa wanafuata wana wa Israeli wakaangamia katika Red Sea, wakaangamia katika Red Sea. Siku ya leo tulipokuwa tukivuka mwaka, kuna ukombozi umetokea kwa watu wa Mungu. Kuna mahali Mungu ametengeneza njia kwa ajili ya maisha yako, na kuna maadui wanakufuatilia. Kuna maadui walikuwa wamekufuatilia, wanasema haka hakatafanikiwa, Haka hii biashara haitatengenezeka tena, haka kataoleka, haka katafanikiwa. Yesu anasema siku ya leo, hao maadui wameangamia katika bahari, hao maadui wameangamia katika Red Sea. Mungu amewaangamiza wote, hawatazuia baraka zako tena, hawatazuia mafanikio yako tena, hawatazuia biashara yako tena. Neema ya Bwana itawale juu yako siku ya leo. Neema ya kuinuliwa ikatawale kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Usiogope tena, maana maadui walikuwa na kufuata nyuma. Wakati wa kuvuka mwaka wameangamia katika Red Sea, wote wameangamia katika Red Sea. Wengine walikuwa nakimbia wazuie mafanikio, wengine walikuwa nakimbia wazuie biashara zako, wengine walikuwa nakimbia ili upate kufutwa kazi. Na kuhakikishia mkono wa Bwana uko juu yako, maana hawataweza kukufikia tena. Kuna ulinzi wa Bwana Yesu katika mwaka, kuna ukombozi wa kipekee katika mwaka. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ukombozi wako siku ya leo, natabiria kuinuliwa kwako siku ya leo, natabiria ukawe ni mwaka wako siku ya leo, maana maadui ulikuwa unawaona hautawaona tena. Wote wameangamia katika bahari ya Shamu, katika Red Sea. In the name of Jesus, wote wameangamia katika Red Sea. Yesu amefungua njia ukapita tayari, na sasa maadui wako karibu na wewe. Anza kutembea bila kuogopa, anza kupokea baraka zako mwaka huu, anza kuona ukiinuliwa, anza kuona ukipokea hata magari, anza kuona ukipokea manyumba ambayo si ya kulipa. Pokea hata nyumba ambazo ni za kuridhisha. In the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unajua hata kutokufanya kazi ni shetani usimama na kuzuia watu wasifanye kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna roho kama hiyo ilikuwa inakuzuia ili usifanye kazi ufanikiwe, basi hiyo roho imeangamia tayari katika Red Sea. Ni juu yako ukachukua hatua sasa, ukatafute kazi ya mikono yako, ukafanye kazi ya mikono yako, maana iko mikononi mwako tayari. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Basi usi mwaka wa kugonjeka tena. Maroho ya magonjwa ilikuwa inakufuata imeangamia katika Red Sea. Anza kuamini kuanzia sasa, wakati umevuka mwaka sasa, wewe ni kiumbe kipya, ni kiumbe cha kubarikiwa. Yesu ameanza kukutengeneza kivingine. Yesu anaenda kukuinua kivingine. Hata kama Mungu alikuwa amekubariki kiasi fulani, kuna another level unaenda kuingia. Kuna another level unaenda kuingia in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Walio na magari tatu, nafikiri huu mwaka ikifika kama 10 iko sawa. Siushangilie Yesu kwa makofi. Hallelujah. Ni kumaanisha walio na biashara mbili tatu hivi zikifika kama 10 hata zaidi iko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kumaanisha yule ambaye ako na kazi, Mungu anaenda kuimultiply. Hautakaa pale tena, maana hakuna vizuizi, maana hakuna stumbling block. Kuna kuinuliwa bila kizuizi chochote. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Anga yako ikafunguke siku ya leo, baraka zako zikafunguke siku ya leo. Bwana Yesu akasema ya kwamba ni wakati wake wa kutenda ishara na miujiza kwa ajili ya kushangaza watu wake, kwa ajili ya kushangaza kanisa lake. Ni wakati wake wa kukomboa watu wake, maana maadui hawatapata nafasi tena ya kuzuia watu wa Mungu kukombolewa. Maadui hawatapata nafasi tena ya kuzuia watu wa Mungu kufunguliwa. Hata wale hawajui wokovu, wale hawajui Yesu Kristo, hata wale hawajui Mungu, Yesu anaenda kuwafungua wajue Mungu. Hata wale ambao hawajui kwamba Mungu yuko na ana neema ya kipekee kwa ajili ya kukomboa watu wake, wote wanaenda kukombolewa. Na hata wale hawajui milango ya kanisa iko wapi, ni mwaka wa Bwana akaelekeze watu katika milango ya kanisa na waingie katika makanisa Tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia huyo jirani yako. Vile ukienda kanisa unamwacha kwa nyumba, jioni unampata hapo. Ni wakati wa ukombozi wa Bwana Yesu Kristo. Yesu anaweza kuanza na huyo akuhakikishie kweli ametumana kwa ajili ya watu wake. Wale wanaenda makanisa ambayo hayaabudu Mungu kwa roho na kweli, ni wakati wa Bwana umefika, hata wao wakakombolewe, hata wao wakajua ukweli, wakafunguliwe na kuingia mahekalu inayoabudu katika roho na kweli. In the name of Jesus. Hallelujah. Yesu ameniambia atatutumia kwa ajili hata ya makanisa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mwili wa Yesu ni mmoja. So long as hiyo kanisa inaabudu kwa roho na kweli, Mungu atatumia kwa ajili yao. Na yale makanisa ambayo hayaabudu Mungu kwa roho na kweli, wakati umefika wayo makanisa yote inaodanganya watu yakafungwe, ili watu wako kwa hiyo makanisa wafunguliwe, wakombolewe na waingie makanisa inayoabudu katika roho na kweli. Shangilia Yesu kwa makofi. Na utaona kwa macho yako yakifungwa, utaona hata wengine watakuwa natoroka kwa ajili ile fire itawaka hapo. Mtu atajaribu kuinua majini ya ihudumie watu, itamwangamiza yeye. Haleluya! Moto utawaka pale, iwe hata kinywa cha kudanganya hakitaweza kupanuka. Sema amen. Kuna kanisa moja ilikuwa inadanganya watu. Sasa ule mchungaji alikuwa na jeshi yake na alikuwa ni nabii wa uongo. Sasa anachukua wanawake anawavalisha buibui. Anakuwa na wanawake ama wanaume watatu hivi, sijui alikuwa anawachanganya aje, wanavaa buibui wakati, yani akiitwa kwa boma, wacha nieleze vizuri ndio uelewe. Akiitwa kwa boma anaenda na watu kadhaa. Kuna wale ataenda kuimba nao wakiomba, waking'oa vitu, kumbe ni za uongo. Kuna wale walitumwa akatangulia kufanya nini? Kupanda panda. Na yeye ako na wengine wanaenda kama Nissan, yani gari kubwa. Sijui alikuwa anaenda gari gani, sitaki, sijui. Lakini najua walikuwa wanaenda wakiwa wengi. Sasa akisema nakemea roho ya umaskini, yani wakati anapoomba mtu anatokea hapo na buibui, anakuja anasema ndio hii pepo, ndio hii, kwa jina la Yesu. Anaanza kukemea, ile pepo inakimbia, ni mwenzake tu. Sasa wale watu wanaongopa, wakaenda boma moja. Hapo ndio unaambiwa uongo uliishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wa buibui kama watatu wakatokea na buibui wamefunga mpaka macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nguo nyeusi, wakasema mapepo ndio hii, wakasema ndio hii. Ule mzee wa boma na kijana wake, kumbe wao nao ni wengine. Mzee akakimbia akachukua shoka na mwanawe panga, akasema majini haya tunayaangamiza. Nao ni watu. Wacha watu wakimbie. Wacha watu wakakimbia wakiitana, leta gari. Hawakurudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa uongo ukaishia wapi? Hivyo ndivyo itafanyika katika mwaka. Kila yote atajinua kudanganya watu na kuwafunga. Unabii wake wa uongo utatibuka sasa, na itajulikana ni uongo. Mungu ataufanya kuwa wazi ni wa uongo, na wataaibika, na Yesu atajitukuza katikati yao. Sema amen. Mwaka huu hakuna kudanganya. Kama kuna mtu anafanya unabii wa uongo, heri haje mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ni mwaka wa ukombozi. Watu watakuwa wanadanganya na unabii. Mungu atakuwa anafungua watu wake, wanajua wanadanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama wale wanadanganywa, Mungu anatenda jambo mpaka wanaaibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo ni siku yako kwa ajili ya kupiganiwa kwako. Siku ya leo, kuanzia leo, huu ni mwaka wa watu wa Mungu, ili wakapokea ukombozi, wakapokee kufunguliwa, wakaokoke Katika roho na kweli. Sema amen. Kuna makanisa mengi sana yanadanganya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wamewekwa box, wameona ni ukweli. Haleluya. Yesu ameniambia kwamba hayo madhabahu tuwe tukiomba tu, tukisema tunafunga madhabahu yote inayomilikiwa na shetani kwa jina la Yesu Kristo, na tunafungulisha madhabahu yote inayomilikiwa na Yesu Kristo, ikanawiri, ikagrow, watu wa Mungu akafunguliwe na Mungu akatende makuu kwao. Na Yesu akasema tukiomba hivyo tumwachie kazi yake na tutaona matendo yake. Basi huo mwaka umefika, huo mwaka ndio huu. Yesu anaenda kukomboa watu wake watoke katika mateka, watoke huko wamefungwa. Kuna wengine wamefungwa mawazo, wakafunguliwe mawazo yao, wakajua kwamba wanadanganywa, wakatoke wakaende mahali kunaabudiwa kwa roho na kweli, kwa jina la Yesu Kristo. Ama Mungu akabadilisha huyo mchungaji, na kama atakataa kubadilika, hiyo madhabahu ifungwe in Jesus name. Sema amen. Kwa hivyo ukombozi unaguza kila mahali. Wale wamekatalia kuuganga na uchawi nao wakapate kukombolewa. Wale wamekatalia kwa pombe, kwa umalaya, Yesu amesema huu ni mwaka kwa ajili yao wafunguliwe, kwa ajili yao wakombolewe, warudi katika njia ya Bwana, wakaingie katika kanisa la Bwana Yesu Kristo. Iwe next year yale magari ambayo yamesimama kwa baa kabla tushike next year yawe yamepungua ama yameisha. Magari yote isimamishwe katika makanisa in the name of Jesus. Hallelujah. Hata wale hawana magari, siku kama ya leo akawe katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakashike mwaka katika nyumba ya Bwana. Watu wameshtukua kusherekea kushika mwaka, hati ni kukunywa pombe, hati ni umalaya, hati ni kufanya maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo watu wanachukua, lakini tunastahili kuichukua kushika mwaka ni kwa ajili ya kumtukuza Bwana Yesu Kristo, ni kwa ajili ya kumtukuza Bwana kwa ajili ya matendo yake, maana ametulinda, ametuongoza, ametupigania na amefanya mambo makubwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Yesu akanituma akaniambia ni mwaka wa ukombozi. Sema amen. Mwaka wa ukombozi. Basi kama ni mwaka wa ukombozi, shetani hataweza kupata nafasi ya kuzuia mafanikio yako. Wacha tusome pale Isaya, kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Isaya 43 18 19. Neno la Mungu inasema namna gani? Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana bariki maandiko yake. Haleluya. Basi neno la Mungu inamaanisha kwamba usianze kuwaza ni kama bado unaendelesha yale mambo ya kwanza ambayo si ya mafanikio, ambayo si ya kuinuliwa. Yesu anasema atatengeneza njia mahali hakuna njia. Tayari Yesu anatengeneza njia kwa ajili ya kufikia baraka zako. Atatengeneza hata mito jangwani, mahali hapo unaona kuna kitu, Mungu atapafanya kuwa na kitu. Mungu atabadilisha maisha yako na kutenda mambo makubwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ushuhuda nimeupata mbali sana kwa ajili ya watu walianza kwa meza na sasa Mungu amejitukuza kwao. Yaani wameanza kuuza vitu kwa meza, peremende, biscuit, na sasa Mungu amewabariki. Kwa hivyo watu wangeulizwa wangesema hapa hakuna kitu, hapa hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu amejitukuza, na hata sasa bado Mungu atajitukuza zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kuna vitu mingi Mungu amewawekea, bado hawajafikia. Mungu anasema wakati umefika kwa ajili yako. Usianze kujiona ni kama hutaweza, usianze kuwaza mambo ya kitambo, anza kuwaza mambo mapya. Kwa biashara yako waza mambo mapya, kwa kazi ya mikono yako waza mambo mapya, katika maisha yako waza mambo mapya. Anza kuona vile Yesu atatenda kwako, maana jinsi ujionavyo ndivyo utakavyokuwa. Basi ukijiona kubarikiwa, baraka Mungu atazicommand kwako. Ukijiona kuinuliwa, Yesu atafungua njia na utainuliwa. Ukiona Yesu, ukiona kubarikiwa, ukiona kuwa na afya, Yesu atafungua njia na utakuwa na afya. Sio neema itawale juu yako siku ya leo, si anga yako ifunguke siku ya leo. Bwana akatengeneze njia mahali hakuna njia. Bwana akatengeneze mito jangwani katika maisha yako, in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kusema kuna wakati nilifanya hii nikashindwa, kuna wakati nilifanya hii nikaanguka. Wewe enda uanze mambo mapya, enda uifanye upya tena, ni kama unafanya kitu kipya. Kama ni biashara fanya ni kama unafanya upya. Kila jambo fanya ni kama unafanya upya. Hata ndoa yako ambayo iko karibu kuisha, enda uifanye tena ni kama upya. Haleluya. Halo. Kama ni ndoa yako unaona hii ndoa iko kwa hatari, ifanye kama upya. Yeah? Kuifanya upya ni aje? Wakati ukiona mzee wako ulikuwa unafanya yeah, alafu unamwangalia unasema sasa hiyo enda ufanye tena, sasa anza ufanye. Sasa ifanye kwa upya vile ulifanya mwanzo. Utaona naye mzee ameanza kurudi tena. Kama alikuwa ameanza kukuonyesha mgongo, utaona anarudi na huyu kweli. Huyu kweli kwani amebadilika tena? Haleluya. Hata mzee wewe siku zote ukienda kwa ule dada ukiwa siku za kwanza ulikuwa unamuongelesha vizuri, alafu na smile. Sasa enda ufanye hivyo, ifanye kuwa upya tena. Sasa mwanze tena, na utaona Mungu akibadilisha, utaona Mungu akitenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata biashara yako inaanza ni kama mpya, kila jambo ifanye kuwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile ulikuwa unafanya kwa hiyo ndoa wakati wa kwanza ikiwa mpya, mzee wako unamsafu vizuri, mke wako haumunyimi pesa. Haleluya. Enda ujaribu. Wale wajaoleka sasa, usikae sura ya kuna watu wanakaa sura nyingine. Ni kama wanataka wametoka kuchapa mtu saa hii na ni kama anataka kuchapa mwingine. Wewe tengeneza sura bwana, ndio anga ifunguke upate mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama mnjai kutana na watu kama hao? Akitokea hivi unamuuliza, kwanza unamuuliza kwani kuna shida? Anasema hapana. Sasa ndio ana smile kidogo. Juu anakaa ati na atatafuta mzee ati amuoe. Utoe wapi huyo? Utakuja kumgondolea macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya maisha kuwa mapya. Kila kitu kifanye kuwa kipya. Jione ukiwa hata kama una miaka 50, jione sasa wewe ni mpya na anga yako itafunguka. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wokovu wako tembea ukiwa na wokovu mpya. Wacha kutafakari ya kitambo. Kuna wakati ulianguka, kuna wakati umefanya mambo maovu mbele za Bwana. Hiyo wachana nayo, anza kuona mambo mapya na maisha mapya, na anga yako itafunguka. Sio neema itawale juu yako. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Yesu akasema atatenda jambo jipya kwa ajili ya maisha yetu. Kuna mambo mapya Yesu anaenda kutenda. Kuna milango mpya anaenda kufungua. Kunazo biashara mpya anafungua. Kuna mahali unaona kuwezekani biashara, Yesu atafungua biashara hapo kwa hiyo jangwa. Haleluya. Kuna mahali unaona huwezi barikiwa, Bwana atatengeneza mto kwa hiyo hali. Hapo unaona huwezi barikiwa, utabarikiwa. Na tadhirio neema itawale juu yako siku ya leo. Hiyo neema itawale na wewe katika mwaka.
Hiyo neema itembee na wewe katika mwaka. In the name of Jesus. Neema ya kuinuliwa, neema ya kubarikiwa, neema ya mafanikio, neema ya mambo mapya katika maisha yako. In the name of Jesus. Kuna watu wana kwenda ng'ambo ni kama kuota ndoto. Yesu anaweza fungua njia ukajipata umekanyanga kule. Sio neema itawale juu yako siku ya leo. In the name of Jesus. Hallelujah. Usiogope tena. Yesu amesema ako pamoja nasi. Yesu anatembea pamoja nasi kwa kila jambo tunalolifanya. Yeye hako pamoja nasi. Sema amen. Usiogope, maana kila jambo linafanywa kuwa upya kwa maisha yako. Sema amen. Kwa sababu tumeshika mwaka mpya. No, Bwana Yesu ameyafanya mambo, amefanya kila jambo kuwa mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza tena. Huwa ninasema hata wale ambao wamefunga makanisa waanze tena. Wale ndoa zao zilikuwa zimekataa, anza tena. Ulikuwa unapenda mzee wako, mume wako, anza tena. Anza tu na message mpya, mwaka mpya, how are you, mwaka mpya. Anza wewe, maana wewe ndio uko kwa mwangaza. Sema amen. Na atarudi mbio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama wale wako hawana wazee wanangojea Mungu afungue njia. Utaona Mungu akifungua njia mahali hakuna njia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi Yesu amenituma akaniambia maadui wameangamia katika Red Sea. Vifungo vimebaki kule. Maagano na mikataba ya ukoo imebaki huko. Kila maroho yaliyokuwa yamejinua kwa maisha yako yamebaki kule. Saa hii unatembea ukiwa mtu mpya, ukiwa na ukombozi upya, ili Yesu ajitukuze katika maisha yako. Yesu akanituma akaniambia ni mwaka wa ukombozi. Siku baada nyingine, chochote kitakuwa kinasalia, kitakuwa Mungu anakirusha kule, kinaangamia katika Red Sea. Sema amen. Simama mwambie Yesu, niko tayari kwa ajili ya ukombozi, niko tayari kwa ajili ya kuwa na maisha mapya, kwa ajili ya kuwa na neema mpya, niko tayari. Mwambie Yesu uko tayari. Mwambie Yesu uko tayari. Mwambie Yesu uko tayari. Ukiwa umesimama hivyo, amini Yesu anaenda kutenda mambo mapya kwa maisha yako. Amini kile kilikuwa kinakufuata last year, mikosi, maroho machafu, kukosa pesa, mahangaiko, imebaki kule kwa huyo mwaka. Maana ule hayo maroho haijavuka na wewe, yameangamia katika crossover, katika Red Sea. Yote pamoja na kuvuka mto Jordan, just the same. Leo kuna neema mpya, kuna maisha mapya. Neema mpya, maisha mapya, mambo mapya. Kama ni uko na baraka, Yesu anaenda kuongezea baraka zingine mpya. Kile uko nacho Yesu anaenda kuongezea kingine kipya. Mambo mapya. Wakati ule dada akiwa na mzee wake, Yesu alisema waame kale kanyumba walikuwa ka kwanza. Kanyumba kalikuwa kanakaa fani.